E bana, ngoma ya kwake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz mpaka kwa hivi sasa imeshafanikiwa basi kutoka. Ngoma hii huku ndani ina maudhui ya kwamba kuachika na mafanikio. Kwa kifupi ni kwamba Zuchu ameongelea mafanikio yake, lakini pia ameongelea yule ambaye aliweza basi kumwacha katika kipindi cha nyuma. Basi anasema kwamba kwa hivi sasa amejipata na anaendelea vizuri. Katika ngoma hii amejaribu kuongelea maex wake waliopita. Katika ngoma hii amejaribu kuongelea wale wote waliopita katika kipindi cha nyuma na wakamtendea mabaya, lakini pia kikubwa zaidi pia hata Diamond Platnumz target yao ilikuwa ni kwamba angalau waachane mpaka kipindi hichi hapa, then wakija basi wakiachia project hii, basi project hii hapa ilete uhalisia wa kile ambacho walikuwa wamekitarget. Zuchu katika muda mchache tu aliweza basi kuachia moja kati ya video ambayo ilikuwa na maudhui mazuri huko ndani yake, maudhui ambayo aliweza kuitikisa tasnia ya Bongo Flava, maudhui ambayo hayakuwahi kufanyika katika kipindi cha nyuma kabisa. Humo ndani kulikuwa na mfumo wa horror movies, lakini baada ya muda mfupi ndio iliyochukua nafasi kubwa sana katika mtandao wa YouTube, imekamata namba moja trendi kwa wiki nzima, wengine wakiwa ndo wanafuata hapo nyuma. Sasa hii hapa Diamond Platnumz na Zuchu amekuja tena na mwandiko huu hapo ulionyooka katika mstari nyofu. Nikueleze tu kwamba kwa hivi sasa ngoma hii ipo katika mtandao wao wa YouTube, lakini pia ipo katika mtandao platform zote, kwa mfano Giza pamoja na Spotify na Audiomack na Boomplay. Ndio mitandao ambayo kwa wingi zaidi kwa hivi sasa inaingizia pesa wasanii wengi hapa nchini Tanzania pamoja na nje ya nchi ya Tanzania. Bas bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya ndio yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.